Mwamba Kimara Mbezi, umeoa
Eh, nimeoa kabisa.
kweli? Umeoa lini?
Eh?
Umeoa lini?
Ah, muda sana.
Ah, wewe unaonekana hujaoa.
Nimeoa sasa nini?
Ah, umeoa hujanialika.
Huwezi kumkataa mkeo, itakuwa ni dhambi.
Sasa niko na Mwamba Kimara Mbezi, anataka atupe taarifa, atuambie kaoa kipi ambacho, kwa sababu mada, sikia mada niko hivi, kwa nini piskali zinachelewa kuoa na masela wanachelewa kuoa? Sasa nilikuwa nataka watu ambao hawajaoa watoe changamoto zao na ambao wameoa kama wewe. Wewe unahisi kwa nini ambao mimi sijaoa na kuna piskali nyingi ziko mtaani hazijaoa. Wewe unahisi kwa nini?
Ah, sasa mtu sikuamua, unajua kuoa kuamua. Huwezi kusema bwana, unaweza ukasema ah, nikajilazimisha nioe wakati mambo yangu mimi nayaona nini? Bado, si ndio? Kwa hiyo mimi lazima nioe, kwangu mimi nimeona kwangu sawa nioe. Si ndio? Kwa hiyo nataka nianzishe familia yangu, nifanye maisha yangu mengine. Na nimeona kwa umri wangu niliofika ni sahihi. Ila kwa yule mtu anaona yeye bado msela, kwa hiyo bado
Sawa, kama nilivyomsikia Mwamba akasema kuoa ni maamuzi. Ila tuliposikia Mwamba kila mtu katoa content zake. Mwamba akasema kuoa ni maamuzi. Vipi unaweza ukaoa bila kitu, ukaamua kuoa lakini hauna kitu?
huwezi, kwa sababu utamlisha nini mtoto wako?
Kwa hiyo kuoa sio maamuzi.
Eh?
Kuoa sio maamuzi.
Ah, hasa maamuzi lazima yachangie na kitu ambacho kiko nyuma yako.
Haya, okay, umeoa brother, una changamoto gani ambayo unakaa unaona du, bora ningeendelea kuwa single kuliko nilivyoingia katika ndoa? Changamoto ipi?
Hapana.
Wewe unawaita vijana, unawaita vijana eh?
Ah, sijaona changamoto.
Mwamba anataka vijana waoe na wasichana waolewe. Anasema katika ndoa hamna changamoto, wakati sisi tunasikia kila siku kwenye ndoa kuna changamoto.
Ah,
Sema ukweli mwanangu.
na ndio maana unaambiwa hata kwenye biashara napo kuna changamoto na kuna faida na hasara.
Sawa, sio kama utawapotosha watu, ila wanataka wajue ni changamoto, hata usiseme kubwa, ni chache tu ambazo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zipo katika ndoa.
Changamoto kimpata mtu,
Hata mtu ambaye anataka aoe sasa hivi au kuolewa ajiandae na changamoto kama hiyo.
changamoto kwa mtu hajielewi tu. Ila kama anajielewa hamna.
Hamna changamoto.
Yeah. Kama hajielewi changamoto zipo. Ila kama anajielewa hawezi kupiga kelele na mtu. Maana wewe kwenye ndoa mambo tu ambayo wewe unamwambia kitu fulani fanya, afu hawezi kukifanya.
Yeah.
Hizo ndio changamoto ambazo zipo.
Bwana, kama tulivyomsikia, mimi nimekubali na nyinyi nahisi mtakuwa mmekubali. Jamaa kajaribu kujitetea, katutetea na wanaume pia, akasema kuoa inawezekana, ni maamuzi pia na kujitambua, unaweza ukaoa. Kwa hiyo unaweza ukachukua point tofauti tofauti kutoka na watu ambao nimewahoji na wewe ikakusaidia katika maisha yako. Mimi naitwa Real_score JR Kiche au Manyanja official presenter kutoka Rumafrica Tanzania. Bado tunaendelea kuzunguka Mwenge na kuchukua taarifa tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, na mtaka mdada bado sijamaliza.